Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko kwenye somo la Jumatatu ambalo lina kichwa kinachosema Malaika wa Bwana. Basi kabla hatujaanza, kaka Machibi tupatie ombi.
Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Tunapojifunza neno lako, tunaomba tuongoze katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina. Je, hapa kwenye Malaika wa Bwana, mpenzi mtazamaji, kwanza ni kuambie kwamba tuko kwenye Kutoka 3, bado tuko kwenye sura ya Kutoka 3. Unaweza ukaisoma ili uweze kupata maana, tutagusia mafungu machache, lakini ukisoma nzima utakuwa unaelewa tunagusia kitu gani hapa na pale. Kaka Machim, Hem tuambie ni mambo gani ambayo tumeyaona katika somo hili?
Naam. Katika somo hili la Jumatatu Julai 7, Malaika wa Bwana. Kichwa kinajieleza malaika wa Bwana, lakini nitaomba kwa ufafanuzi mdogo kisha tutaenda tusome fungu. Malaika wa Bwana anayetajwa hapa aliyemtokea Musa wakati kichaka kinawaka moto. Je, huyo malaika wa Bwana ni nani? Kwa hiyo tunalazimika kwenda kusoma maandiko ya Mungu kujua hiyo Kutoka 3 mstari wa ngapi?
Wa pili.
Wa pili hadi wa 4 pale. Kama umefika unaweza ukasoma pale.
Nasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kila kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako.
Imetosha hapo. Imetosha, tusitumie muda mwingi sana kwa sababu intention ni kujua malaika wa Bwana aliyemuita kutoka kwenye kichaka ni malaika kweli au ni Mungu mwenyewe. Mwanzo ukisoma 3:2 anasema malaika wa Bwana akamtokea. Ukisoma hapo unaweza ukachanganyikiwa ndugu mtazamaji kwamba sio Mungu. Huyo malaika alikuwa sio Mungu, alikuwa ni malaika tu. Lakini huyu malaika aliyemtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti na Musa akatazama. Ukitaka kujua alikuwa ni malaika wa namna gani, nenda hii Kutoka 3 mstari wa ngapi? Mstari wa 4. Anasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka, huyu Musa sasa, ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Kwa hiyo aliyekuwa katikati ya kijiti ni nani? Yule malaika aliyekuwa katikati ya kijiti ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Akasema Musa, Musa, akasema Musa akaitika mimi hapa. Lakini zaidi ukitaka ndugu mtazamaji kujua ni nani aliyeita, pia aliwahi kumuita Ibrahimu. Maandiko matakatifu yanajionyesha vizuri. Ibrahimu pia aliwahi kuitwa na Mungu. Hebu twende Mwanzo 22 mstari wa 11, 15 hadi 18. Kama ukifika unaweza ukasoma tu 11. Tutasoma 11, 13, 22 hiyo.
11 anasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema,
Na hapo ndugu mtazamaji, kama umesikia vizuri, ni malaika aliyemuita Ibrahimu. Ehe.
Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Hebu tuende 13 hiyo hiyo.
13 anasema, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katikati ya kichaka.
Twende 15.
15 anasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia.
Asema nani?
Bwana.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, utaona tena kumbe Aliyekuwa anakuja kujitambulisha mwishoni kwamba ni yeye Bwana. Lakini mwanzoni ukisoma hapo 11, Mwanzo 22 mstari wa 11 ameanza na malaika. Kwa hiyo mwenyekiti, malaika wa Bwana tunaona anajidhihirisha ni Mungu mwenyewe aliyemtokea Ibrahimu, aliyemtokea Musa. Asante.
Asante sana. Na pia naona tumeona pia mifano hata kwenye Waamuzi alipomtokea Gideon yule malaika mpaka alivyosema subiri nende nikalete sadaka yangu, alivyoleta ile sadaka akaigusa ikawaka moto, ndo akajua kwamba yeye ni Bwana. Kama Chibia tuambie kuhusu huyu malaika.
Asante. Kuhusu malaika, kama ambavyo amekwisha kusema Mwalimu Machimu hapa, malaika imekuwa ikitumika mara kadhaa katika Biblia. Neno malaika kwanza maana yake ni mjumbe wa Mungu. Kwa hiyo ni kusema tu kwamba Mungu anapomtuma mwana wake kama mjumbe bado anamrifaa kama malaika. Lakini haimaanishi kwamba ni kiumbe, ila ni mjumbe wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana wakati fulani kipindi Stefano kipindi anataka kupigwa mawe kwa ajili ya Yesu, akaanza kuwapatia historia ya taifa la Israeli kutokea kwa Ibrahimu. Akaenda mbele, akafika sehemu akanukuu hadi hiki kipengele cha kichaka. Ukisoma Matendo sura ya 7 mstari wa 30, anasema hata miaka 40 ilipotimia malaika wa Bwana, ananukuu kile kile kitu, anasema akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai na katika mwali wa moto. Lakini pia ukienda mbele anakuja kusema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai. Anakuja kusema aliyesema katika mlima wa Sinai alikuwa ni malaika, na hapa tumesoma pia tunaambiwa alikuwa ni Mungu. Mungu akasema, malaika akasema. Alafu huko anakuja kutuambia akimuongelea Yesu kuwa ndio yule aliyekuwa akifanya nini, akisema. Kwa hiyo inakuja kutuonyesha kwamba huyu aliyekuwa ananena katika kile kichaka, Stefano anatukonkludia kuwa mwingine alikuwa ni nani?
Yesu.
Alikuwa ni Yesu. Kwa hiyo mara kadhaa utaona hata anamtokea Gideoni, anawatokea watu wengi, lakini anatajwa kama malaika wa Bwana, ikimaanisha Yesu. Asante.
Asante sana. Kuna swali hapa mwishoni anasema, kwa nini unyenyekevu na hisia ya kutostahili kwetu wenyewe ni muhimu sana kwa mtu yeyote anayetafuta kumfuata Bwana na kumfanyia jambo lolote? Kwa nini unyenyekevu ni muhimu? Au kama pia kuna mchango mwingine wowote katika somo la leo?
Asante. Kama ulivyosikia mtazamaji anasema kwa nini unyenyekevu na hisia ya kutostahili kwetu wenyewe ni muhimu sana kwa mtu yoyote anayetafuta kumfuata Bwana na kumfanyia jambo lolote. Kwa mtu yoyote anayemtambua Bwana. Kule mbele tutaenda kujifunza jina la Bwana, yani Bwana. Anasema likitajwa na mtu aogope. Likitajwa na mtu aogope. Anajua kwa sababu gani? Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi na mwanadamu akiwemo. Kwa hiyo kwa nini unyenyekevu na hisia ya kutostahili? Kwa sababu hatukupeleka maombi kuomba kuumbwa kwa awamu ya kwanza. Hatukupeleka maombi kuomba kuumbwa kwa awamu ya pili, yani kufiwa na Yesu Kristo. Sio kwamba tulifanya neno lote au tuliomba, hatukustahili chochote. Kwa hiyo kutokustahili lazima mtu ahisi, ndipo unyenyekevu wa namna ule ambao ndio Mungu anaohitaji, kwa sababu hamna ambaye amelipia chochote katika kumfanya Yesu aje kufa msalabani. Kwa hiyo hatukustahili chochote. Kwa wote mimi na mtazamaji na wote wanadamu tunakaa kwenye laini ya kutokustahili, na Mungu ndiye anayetustahilisha. Ndio maana akaandika tu, atakayejizidi atafanyaje? Ataziliwa. Mtu akijiinua anashushwa. Ukijishusha unafanyaje? Nadhani. Asante mwenyekiti.
Tunamwona huyu bwana baada ya miaka 40 ameshazaa na watoto na nini, ghafla tu anamwambia baba mkwe wake kwamba Ngoja niende nikaone watu niliowaacha kule nyuma. Basi haya ndo tunaona yanayotokea hapa baada ya kukutana na huyu malaika, na katika somo la Jumanne tutaona zaidi. Basi tupate ombi. Asante Bwana kwa fundisho hili ulilotupatia katika siku ya leo. Endelea kusema nasi, sema kupitia sisi ili utukufu wako ukaendelee kuonekana. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.